Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Naam, tuko Benjamin Mkapa, tumeweza kubahatika kukutana na mwanahabari anayefanya vizuri kabisa za michezo, si mwingine ni Abubakar Khatib Haji Kisandu kutoka visiwani Zanzibar. Tuko naye hapa kuweza kutazama dakika 90 za leo, anataraji kuwa za namna gani? Asalamu alaikum.
Alaikum salam, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Poa za siku.
Safi, naona kutoka visiwani Zanzibar mpaka bara, hali ilikuwaje ya safari?
Safi tu. Unajua kwamba Tanzania leo huenda tukaweka historia nyingine kubwa, na sisi kama wadau wa michezo, wadau wa soka, tunaona kwamba ile historia ikiwekwa nasi basi tuishuhudie, kwa sababu Simba akifanikiwa kupata ushindi leo, Tanzania itakuwa timu pekee katika msimu huu iliyotoa timu mbili kwenda katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunategemea iwe hivyo na tunapenda iwe hivyo kama ni Watanzania.
Sasa jana tulishuhudia kwenye press conference kocha wa Jwaneng Galaxy akizungumza kama Simba wanaita ni mchezo wa kisasi, yeye anasema si mchezo wa kisasi, kama kisasi basi walipe kwanza tano za Yanga. Yeye amekuja kuweza kupata matokeo mazuri. Wewe una mtazamo gani juu ya kauli za mwalimu wa Jwaneng Galaxy?
Unajua kwenye press conference au mwalimu anazungumza chochote ili mradi asikashifu, asitukane, na hilo ndio soka. Unajua soka unapozungumza maneno kama yale pia unailitia hamasa ile mechi na watu wanazidi kuifuatilia kwa undani zaidi. Na uzuri kwamba kila timu ambayo inakuja kucheza na timu yoyote kutokea hapa Tanzania, yani klabu yoyote inatoka nje ya Tanzania, lazima wanajua kwamba mfano wanacheza na Yanga, wanajua kwamba kwa Tanzania kwa sababu ni timu kubwa, wanajua kwamba mpinzani wake labda Simba atakuwa mpinzani wake Yanga, Yanga atakuwa mpinzani wake Simba. Kwa hiyo lazima kuna vitu watakuwa na wavitumie au kuna maneno watumie kwa ajili ya kuzidi labda kuwakera au kuwatoa mchezoni. Lakini bahati nzuri kwa timu zetu za Tanzania hilo wenyewe wanalitambua, na naamini kwamba Simba wanaingia katika mchezo huu wanajua kitu gani ambacho wanaenda kutafuta. Simba anaingia katika mchezo wanajua wao wanataka ushindi tu ambao wao ndio utawapa nafasi kwenda kusonga mbele, na hawaangalii matokeo mengine yote. Yaani sio kwamba labda wao washinde alafu waangalie matokeo ya mchezo mwingine, au wao washinde tano, washinde ngapi. Wao wanachotakiwa kupata alama tatu muhimu, ikiwa 1-0, ikiwa 2-1, 3-2, 11 kwa 12, ili mradi wao Simba wapate alama tatu. Kwa hiyo wanaingia katika mchezo huo, lakini pia wanaingia katika mchezo huo wanajua kwamba wapinzani wao wakubwa Yanga wameshasonga mbele katika hatua robo finali. Kwa hiyo na wao wanaenda kupigana pale kuhakikisha kwamba na wao pia, kwa sababu wao wameliteka soka hapa Tanzania katika mashindano ya kimataifa, wamekuwa wanafanya vizuri miaka ya hivi karibuni. Naweza kusema nawapa heshima yao Simba, wameitangaza Tanzania kimataifa. Kwa hiyo wanaenda kucheza katika msimu huu katika mechi hii kuhakikisha kwamba na wao wanatinga katika hatua ya robo finali katika mashindano haya. Lakini tukiangalia kundi wenyewe lilivyo, kundi B ni kundi ambalo naweza kusema kwamba mpaka sasa hivi timu ambayo iliyofuzu iliyojipa hakika ni moja. Lakini Wydad Casablanca bado wanaangalia mchezo wa mwisho leo, lakini na Simba naye anasubiri mchezo wake wa mwisho. Lakini advantage kwamba Simba yeye mwenyewe ndio itakompa nafasi, yani kuingia hatua robo finali ni Simba yeye mwenyewe, hakuna timu nyingine labda ambayo itakayo nini. Lakini yote kwa yote Simba anaenda kucheza na Galaxy ambao wao hawana pressure kubwa katika mchezo, kilichobakia wao ni kwenda kukamilisha tu hatua ya makundi. Lakini pia wao Galaxy wanaenda kucheza katika mchezo ule, wanataka kuweka rekodi pia, wasimalize katika nafasi ya mwisho, nafasi ya 4 kwenye kundi, alau basi waishie nafasi ya 3 kama kuweka rekodi. Lakini pia tukiangalia rekodi yao ya nyuma kwamba katika uwanja huu wa Mkapa walipata matokeo, wamefanya vizuri. Kwa hiyo wanataka kwenda kuonyesha washabiki wa soka barani Afrika kwamba wao Galaxy wakija Tanzania Hawapati tabu katika uwanja wa Mkapa. Tukishuhudia vilabu vikubwa vya soka vinakuja hapa katika uwanja wa Mkapa wanapata shida. Lakini yote kwa yote naweza kusema kwamba ni mchezo mgumu, lakini kwa upande mwingine naweza kuona kwamba Simba ana nafasi kubwa ya kusonga mbele katika mashindano haya. Kwanza ni mzoefu wa mashindano, lakini pia pili anajua vyema Simba kutumia uwanja wa Mkapa, na la tatu, huu ni mchezo wa mwisho, na mara nyingi katika historia, katika mchezo wa mwisho Simba akimalizia hasa katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Mkapa, mara nyingi anafanya vizuri. Na jengine, sababu nyingine kwamba wapinzani wao Yanga tayari wameshafuzu. Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo nje ya uwanja vinafanya Simba kuhakikisha kwamba hii mechi wanaitaka, wanaenda kufanya vizuri ili mradi wao wasonge mbele. Njia yote watakayojua wao kupitia, lakini ili mradi wao wasonge mbele katika hatua nyingine inayofuata.
Sasa ndani ya uwanja hususani kiufundi zaidi, Simba wazingatie yapi zaidi kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na kuvuka kwenda katika hatua ya robo fainali?
Kiufundi nimeweza kusema kwanza, labda kwanza wawe watulivu kwa maana kwamba wajue kutumia nafasi. Unajua katika mchezo kama huu, mchezo ambao unacheza timu ambayo haina pressure, unawezekana ukapata nafasi nyingi, lakini kadri ya muda unavyokwenda nafasi unazipata alafu hujazifanyia kazi, yani unakosa mabao mengi. Itaenda dakika 10, dakika 20, dakika 30, labda inakaribia mapumziko bado 0-0. Pressure kwa Simba itakuwa kubwa kwa sababu tegemeo lao wapate matokeo mapema, wapate mabao mapema au wapate mabao mengi ili mradi kuimaliza mechi mapema. Sasa wao watumie nafasi, lakini wao defense yao Simba lazima wawe makini kwamba kwa sababu naamini watatawala mchezo, kwa hiyo watakuwa mara nyingi wanacheza katika upande wa wapinzani. Kwa hiyo walinzi pia wahakikishe kwamba licha kwamba anatafuta goli, lakini wakati huo wajue majukumu yao kwamba kwenye kuzuia. Kwa hiyo lazima wanatakiwa wawe makini sana. Na chengine anacheza timu ambayo haijali lolote leo. Galas wao wataingia katika mchezo vyovyote, yani hawana pressure kwa sababu wao wanacheza kukamilisha tu ratiba. Kwa hiyo ogopa sana timu ambayo timu ukicheza nao timu ambayo ikawa haina pressure yote. Wakati mwingine inawezekana ikakupa shida kwa sababu wewe tu unacheza kwa pressure, unatafuta alama. Kwa hiyo wacha tusubiri dakika 90 mchezo utakavyokuwa, lakini bado na imani kubwa kwamba Watanzania leo wataenda kuweka rekodi ya kufanya vizuri katika mashindano haya ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa kufuzu timu mbili katika msimu huu wa mwaka 2023 2024. Mfano Simba akifanikiwa kufuzu, tutaangalia timu 8 ambazo zimefuzu, alafu tunaziona timu mbili za Tanzania, alafu 6 mataifa mengine. Kwetu sisi ni faraja kubwa, na tutaona kwamba soka la Tanzania hasa kupitia vilabu limekuwa mno, na kukua kwake ni uwekezaji ambao unafanywa chini ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kupitia wizara yake ya michezo na taasisi nyingine ambazo zinasaidia wakiwa mashirikisho la soka barani, shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, na wadau wengine wote, wadau ambao ndio hivyo vilabu na watu wengine ambao wanasapoti soka letu la Tanzania kukua.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.